And rising cases of sexual abuse of teenage girls and resultant pregnancies have raised concern among educationists and government officials who are now moving to contain the situation. Educationists, religious leaders and gender equity organizations have teamed up with the government to tackle incidences where pretty much young schoolgirls are turning into mothers at early age. Now, in collaboration with the Education Ministry and administrators, they have initiated clubs dubbed Tuseme in primary and secondary schools to address the issue.
We've had cases of where men or other chiefs have gone to ensure that the girls that are at home because of teenage pregnancies, they are being talked to so that they can go back to school. We've had sessions in the community where the chiefs are leading, are taking part in ensuring that the knowledge on prevention of teenage pregnancies from the male perspective is also included.
Tuna kesi tatu ambazo ni za msichana ambaye amedhulumiwa kimapenzi. Inaweza kuwa kesi moja ni ya mzazi na mtoto. Kuna ingine ya kijana ambaye alikuwa anangoja msichana atoke shule, kuingia tu nyumbani, alikuwa anafanya kazi hapo kwa mtaa. Msichana anatoka shule saa 11 jioni, lakini kijana naye ako pale anaomba ruhusa na time kutoka shuleni mpaka kwa plot dakika 10, naye anachomoka dakika hizo 10. Kwa hivyo huyu msichana tuliona kwamba ako na some delays, hataki kwenda nyumbani. So alipokuja kwangu nikamuuliza shida ni nini? Kuna kijana hunisumbua. Sasa tulipopata hiyo kesi nikaenda kwa mwalimu mkuu, naye mwalimu mkuu tukahusisha kule nje, na baada ya hapo ndivyo tulipatiwa polisi, akashikwa na kesi inaendelea.
Mtoto wa kike atafika nyumbani usiku, hakuna mtu anashughulika. Watoto wa kike watashikana na ni wanafunzi kwa barabara, hakuna mtu anashughulika. Watoto wa kike wana uhusiano na watu ambao sio wa rika yao ama watu ambao ni wazee na ni watoto wa shule, lakini pia jamii haishughuliki. Jamii inaona kama ni jambo la kawaida, na hivi inakuja kuathiri hawa watoto na wanapata mimba za mapema.
The initiative is called Tuseme in ensuring that we address teen pregnancies in primary and secondary schools. And it is that story that brings Weekend at 1 to a close. Up next is Moses Wahisi. Will be bringing in Scoreline for you. Don't go too far. Enjoy the rest of your viewing. To everybody that made this a success, asante sana. Good afternoon.